Nyinyi msikuwe na wasiwasi, wacha ripoti itolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, sijui propaganda itembezwe, lakini maneno ni haya. Mariko, kitabu ya Mariko, Bishop. Mariko 10, mstari wa 46 inasema, Bartimaeus anasema ule mtu kipofu aliponywa na Yesu, lakini baada ya kuponywa na Yesu ikatokea debate, ikatokea mjadala kama hii tu ya magazeti hii. Oh, sijui huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Oh, sijui huyu mtu baba yake ndio ilikuwa sababu. Debate kubwa. Mnajua Bartimaeus aliwaeleza nini? Nyinyi endeleeni na debate, lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mi naona. Yes, si namna hiyo? Yes. That's what Bartimaeus said. You can have as much debate as you want. You can write as many headlines as you want. You can release as many reports as there are, but the truth will not change. We have made a difference in universal health coverage. We have made a difference in our agriculture. We have made a difference in education. We have made a difference in housing. We have made a difference, and we are transforming the Republic of Kenya. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. I believe it with the whole of myself because it is the truth and it is the reality.